Mwaka wetu na Azam FC tumekuja kivingine.
Tuwaahidi tu kuwa tawi la Tunduma hatutawaangusha, tutawapa sapota kubwa, tutaipa sapota kubwa klabu yetu tunayoipenda, tutazipa sapota kubwa bidhaa zetu za Azam.
Leo tunafungua tawi hili, kwa hiyo familia ya Azam Football Club inakuwa. Sisi kama idara ya masoko tumejipanga kuwafikia mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima.
Azam FC. Kwanza niwapongeze viongozi wetu wa matawi wanachama nchi nzima. Msimu huu tuna bonge la timu. Msimu huu tuna bonge la benchi la ufundi. Msimu huu tumeanza kambi mapema. Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, nyingine tunacheza kesho Sokoine Mbeya pale dhidi ya Mbeya City kwenye siku yao. Mimi nilikuwepo, sasa nilikuwepo pre-season. Nimeiona timu ikitengenezwa Karatu. Nimeiona timu ikicheza mechi za kirafiki. Niacheni masiara nyinyi.
Nimefurahi sana kuja hapa leo kwenye hili tawi kwa sababu mara ya kwanza nilifika hapa 2021 tulipotoka Afrika Kusini kuchukua Irizar. Wanaokumbuka Irizar ilipiga breki hapa. Tulikuja hapa ikiwa bado mpya kabisa, mpya kabisa. Tawi la kwanza kuona Irizar ilikuwa hivi. Kwa hiyo leo tumekuja kulifungua rasmi na tumefurahi sana kwamba umoja wetu unakuwa na unadumishika.
Tunaondoka na kauli mbiu gani msimu huu?
Nizamu ya Azam. Safari hii nizamu ya Azam. Kwa hiyo tunatoka hapa na kauli mbiu yetu moja kwamba mwaka huu nizamu ya Azam.
Karibuni sana Azam, kuna mambo mazuri. Hivi huu ni mwanzo, tuna mwaka huu lengo letu kubwa, tuna jambo letu mwaka huu, zamu yetu. Niwaombe mashabiki wa Azam, karibuni sana. Nimefurahi sana jinsi kadi ya siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kukomaa kiukomavu katika ushabiki vile vile na kujua mchezo wa mpira ni nini.
Tuendelee kuungana mkono hivi hivi. Hata nyie kama kuna sehemu mnazindua tawi, tualikeni, tutafika. Narudia tena, mna tukio, tunaomba mtualike, sisi tutafika. Sisi sio wagomvi, ugomvi wetu ni dakika 90 za uwanjani. Tukitoka hapo sisi ni ndugu.
Niseme niwatakieni safari njema pale mnaporudi. Mwenyezi Mungu awatangulie muweze kufika salama, na wale mnaenda majumbani basi muende, Mwenyezi Mungu pia aweze kuwafikisha salama.